Muziki aina ya AMAPIANO kutoka Afrika Kusini ni kati ya miziki kutoka nje ya Tanzania ambayo imefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuteka masikio ya wasikilizaji kwa hapa Tanzania, na hawajaishia kwa wasikilizaji tu. Unajua, unapoteka masikio ya wasikilizaji, basi hata wasanii pia wanataka kuwaimbia wasikilizaji, na wasanii pia imejikuta nao wameanza kuimba AMAPIANO, na wasanii wengi kina Diamond, kina Harmonize, wasanii na Marioo wameimba nao AMAPIANO.
Mm. Yes. Mm.
Na hii issue bana imekuwa ikizungumzwa sana watu kwamba sio sahihi watu kuendekeza kuimba mapiano kwa sababu inaua muziki wa Bongo Flava ambao ndio mzizi au muziki mama wa utambulisho wa Tanzania.
Yep.
Sasa moja kati ya malegend wa muziki kwa hapa Tanzania, AY Master, kupitia akaunti yake ya Twitter bana, ameandika ujumbe design kama vile anawakejeli hawa wasanii ambao wameimba AMAPIANO kwa kipindi chote hicho.
Mm. Yes. Yep.
Na Master anasema kwamba nyie wasanii ambao mnaimba AMAPIANO, inakuwaje mbona tunaona wasanii wengi kutoka South Africa wanakuja hapa kupiga show Tanzania na nyinyi hatuwaoni mkienda South Africa?
Mm. Mm.
So ni swali fulani ambalo ni swali lakini ni dongo pia kwa wasanii.
Mi nahisi mi naweza nikamjibu kwa upande wangu mimi, though mimi sio msanii na vitu kama hivyo. Nahisi wasanii wa Bongo bado hawajaamka kwenye masuala ya biashara, wanafuata upepo unavyoenda. Kwa sababu kuna sehemu jana nilikuwepo.
Kivipi? Mimi hapo pia nakupinga.
Kwa nini?
Wasanii hawajaamka kibiashara, unamuona mtu kama Diamond kina Harmonize wanashinda matuzo makubwa.
Kwa mfano jana kuna mahala nilikuwepo, kuna mshikaji tukawa tunapiga naye story, akaniambia hivi, Bia Tamu, ngoma ya Marioo, kwa jinsi ilivyotembea, hakuna hata kiwanda kimoja cha bia, kampuni moja ya bia ambayo imeingia mshikaji au mshikaji hajafuatilia michongo hiyo.
Umeingia pia kwenye video ya hiyo Bia Tamu.
Nimeona,
Kuna kinywaji mle ndani.
nimekiona, lakini hajatangaza kwamba ni nanili.
Si tangazo tayari lile. Brand ambassador nani? Kwa shida ni msanii au ni wawekezaji kushinda kutumia fursa?
Ndio ninachozungumzia hicho. Nahisi fursa haiwezi kukufuata mpaka uifuate wewe. Hiyo pia nahisi unalifahamu. Fursa lazima uifuate, sio ikufuate.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wasanii wa Bongo wangeenda kupiga show huko. Yaani wao ndio watoke wakaandae show South Africa.
Management ipo, management kazi yake ni kutafuta shows, kutafuta sponsors na vitu kama hivyo. Nahisi ilikuwa ni muda sahihi. Kwa mfano kuna ngoma ambazo zina trendi sana South Africa, AMAPIANO hizi. Ilikuwa ni muda, au kwa sababu kuna corona na vitu kama hivyo, kwa hiyo mikusanyiko kule hairuhusiwi, au inakuwaje kwaje?
Pia hiyo ni sababu.
Itakuwa ni sababu moja wapo, au sio?
Ni sababu pia Lanka.
Huku Bongo hamna masuala ya lockdown na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na hisi ndio maana wasanii wa South Africa pia wanakuja huku kufanya shows na vitu kama hivyo.
Lakini bado hiyo sio sababu ya mimi Master kusema kwamba kuwapiga dongo hawa wasanii. Naona alikuwa na sababu yeye kama legend kuzungumzia hili swala kwamba mbona wasanii wa Bongo waende kupiga show South Africa. Alikuwa na sababu yeye kama legend kuhoji hivyo, lakini kwani miaka yote tunafanya muziki wetu sisi huwa tunaenda kupiga show pia sometimes, na sio mara kwa mara kuona msanii anatoka Bongo anaenda kupiga show South Africa.
Kitu ambacho
Lakini wa South Africa wanakuja kupiga sana show. Alafu pili, naweza nikasema kwamba wasanii wengi kutoka South Africa ambao wanakuja kupiga show huku kwao sio watu, sio wasanii wakubwa. Yaani for sure iko hivyo.
Yeah, of course.
Ni watu tu kwa sababu huku Tanzania kuna viwanja vya kuruka debe, nasema hivyo, si ndio? Wanapenda muziki wa mapiano. So zile ngoma ambazo mtu kahiti na ngoma yake moja anamchukua anamleta. Na sio kwamba hapo expensive. Siamini kama ni wasanii expensive sana. Tumeona Marioo amefanya show Mason.
Yeah.
Sawa, Harmonize amefanya show Mason.
Yeah.
Sawa. Kina Diamond amefanya show Element Appearance, wameenda si Mason kitu kama hicho, na Diamond ameenda. Si umeelewa?
Yeah.
So inamaanisha kwamba pengine wao wanashindwa kupanda dau la kuchukua wasanii wetu kwenda kupiga show huko, wala sio kwa sababu eti muziki huu wameuimba wao, ndio sisi tushindwe kwenda kule kupiga show. Kwa sababu hiyo mimi nakataa. Ngoja kwanza niwasomee kile ambacho amekiandika AY kupitia ukurasa wake wa Twitter akiwa anazungumzia issue nzima ya wasanii wa Bongo kuimba AMAPIANO. Na AY tweet yake ya kwanza ilikuwa inasomeka kama: wakuu, wasanii na ma DJs waliokuwa busy na kufanya AMAPIANO hapa Tanzania mpaka leo, nani kashaenda South Africa kuokota hela zao? Tujifunze biashara. Akaweka emoji za kucheka. Umeelewa? Akuishia hapo, Master akatweet tena post ya pili, maana naona wasanii na ma DJs wa South Africa wanavyokuja kuokota hela Bongo, nini shida? Akacheka tena. Umeelewa? So hili ni kama dongo vile ambalo wanawapiga kina Diamond, kina Harmonize, kina Marioo, wote ambao wamefanya mapiano. Mbona nyinyi hamuiti
Hawaendi kwenye shows South Africa kuandaa matamasha kule pia.
kwenye shows South Africa? Yeah, kwa sababu tunaamini kabisa nyinyi mlipaswa muende huko mkapige hizo show.
Ya, kwa sababu ngoma zinaenda mzee. AMAPIANO za Bongo tukiangalia hiyo Tukiangalia Biatam, ni tracks ambazo zimeenda mzee.
Zimeenda, si ndio?
Ni track ambazo zimeenda, ikutakiwa kabisa kukosa show kwa sehemu kama South Africa na vitu kama hivyo.
Lakini pia South Africa kwa kipindi cha miaka miwili hii kumekuwa na shida ya lockdown, so pengine inawezekana ikawa ni sababu, lakini hauwezi kumtoa hapa msanii kwetu sisi Tanzania akaenda huko. Mtu kama Diamond Platnumz ni expensive artist.
Yeah, sure.
Hata sisi angalia huku Bongo ni wachache ambao wataweza kumuita Cassper Nyovest.
Yeah, ni true.
Umeelewa? Kwa hiyo wanaokuja huku ni wasanii ambao wako chini sana kwa South Africa.
Yeah, true that. Kwa hiyo nataka una
Hawana nguvu kivile, yani kusema kwamba eti anaweza kakaa. Mfano wa jamaa waliomba Diamond hiyo. So wamekaa Tabata pale mpaka wamechoka.
yeah.
Walikuwa wanaishi Tabata.
Of course it's true. Kwa hiyo nataka niambie kwa South Africa hakuna ma sponsor ambao wana uwezo wa kumtafuta mtu kama Diamond, Harmonize kumpeleka kule
Umeelewa? Wasanii wetu ni expensive bro, sichukulie poa.
South Africa.
Yaani sio kwamba hakuna, ila wao kwa demand zao za biashara kwa muda huu hawawezi, kwa sababu kwa mazingira ya kibiashara kwa sasa hivi kwa nchi kama South Africa yana changamoto kutokana na issue nzima ya corona.
Yeah, lockdown na vitu kama hivyo, nahisi ndio inakuwa ni sababu kubwa.
Umeelewa? Lockdown. Kwa hiyo hawawezi kuchukua msanii wakamlipa milioni 100 wakati wanajua kabisa wakimleta kule hawezi kurudisha hiyo pesa. Lakini Diamond Platnumz ukimwekea kwenye stadium, ukamweka kwenye ukumbi mkubwa sana, anaweza kurudishia pesa yako ambayo wewe umefanyaje?
Yeah, true that, true that. Arena hizo.
Umetoa kumlipa yeye. Lakini sasa hivi hawezi kumleta kwa sababu kibiashara inakuwa haiko sawa, unamleta msanii ambaye ni expensive alafu.
Yeah, true that, true that.
Lakini Tanzania sisi tunawaleta, angalia hao wanaleta kwenye show yao. Wanaleta ma underground tu. Ma DJs ambao ukiwafuatilia vizuri unakuta hata wimbo wake mwenyewe labda umeenda ni mmoja.
Nahisi kuna, nakumbuka ni Eric Omondi kitu kama hicho. Alishawahi kusema wasanii wa nje tunavyowapokea na wenyewe wanavyotuchukulia kule ni vitu viwili tofauti.
Kivipi?
Msanii akihit kule kwa ngoma moja tu anakuja huko anakuwa ni Diamond.
Hakuna kitu kama hicho bana wewe.
Umeelewa?
Nenda kwenye show zao. Alafu msipagawe na watu wa kidimbwi, watu sijui wa Mason hivyo, wale wanaokuja pale watu hata 3000 hawazidi. Si umeelewa?
Of course, true that, true that, true that.
Tunapozungumzia muziki wa Tanzania tuko zaidi ya milioni 40. Si umeelewa?
True that, true that.
Ngoma yako imepenya vipi? Ndio maana wasanii wengi sasa unakuta hata Bongo hapo wanafeli kitu kimoja. Unakuta msanii akiona wimbo wake umepata views milioni 1 au watu wadada wamejirekodi Instagram wana share, wanaposti, anaona kama ngoma yake imeenda.
Ngoma yake imetembea kia namna hiyo.
Akienda kwenye show inakuwa ni aibu, kwa sababu unakuta wale watu ambao ni wengi wa Tanzania hawazijui hizo ngoma, wanaimba tu na kushangaa tu, hey, blaza unaimba?
Sure. Yeah, true that, true that.
Umeelewa? Kwa hiyo hii mitandao sometimes isiwafanye wasanii kudharau zile old modes za kusambaza muziki wao, kwa sababu bado kuna watu wengi sana hawawafikii kupitia njia zao ambazo wanatumia kusambaza muziki, haswa kwa hizi nchi zetu za, tuseme kwa nchi kama za Afrika Mashariki, kwa sababu sio wote ambao watatumia sana smartphone, sio wote anajua akiingia Boomplay au anaingia Audiomack anajua kuitumia, sio wote.
Yes. Yes, true, true.
Sio wote ambao wanatumia Instagram.
Unahisi Ricky, unahisi ni kwa nini ngoma za watu kama wa Nigeria, South Africa ni ngoma ambazo unakuta msanii ni mpya, katoa ngoma moja inakuwa ni hit na inakuwa kwenye masikio ya Watanzania wengi, tuzungumzie Tanzania, masikio ya Watanzania wengi, kana kwamba tuache na Lord Music ambaye alitoa track ambayo imekuwa hit song na watu wote wanaiimba. Kuna ngoma nyingine unakuta ni kali, msanii ni mpya, lakini kwa Tanzania inakuwa namna gani? Lakini kwa msanii wa nje
Sio kweli. Kwani huyo Lord Music unayemsema si ni Tanzania?
Yes, ndo maana nikasema muache kwanza.
Unamkumbuka Mo Music na Basi Nenda?
Yes, nakumbuka.
Unamkumbuka eh?
Yes.
Kuna ngoma nyingi sana hapa katikati zimefanya vizuri na ni wasanii upcoming na wametoboa.
Yeah, true that, true that.
Si umeelewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni ubora tu wa kazi. Ukiachia kazi nzuri watu watasikiliza. Sio kwamba eti na nini, kwa sababu Lord Music ukimwangalia ana useme kwamba amehonga watu kusikiliza. No, unaona ngoma, yani ngoma yenyewe inaenda.
Yeah, true. Ni ngoma yake tu kwa sababu ni kali na
Hata ona wasema wasanii wa kule wanatengeneza nyimbo nzuri na nyimbo zenye ubora, lakini pia usisahau kwamba wenzetu kwenye swala zima la distribution na promotion ya ngoma zao wako vizuri, wako kila pembe ya dunia. So usishangae leo hii msanii kuandikwa na billboard au kuwa katika sehemu fulani. Sio kwa sababu tayari wao wana foundation ambayo wameitengeneza ya wadau mbalimbali wakubwa kuwa katika soko la muziki ambalo linahitajika kwa sasa ulimwenguni ambao ni Marekani. Sio umeelewa?
Sure.
Kwa hiyo usishangae kwa sababu wa Nigeria wamejitengenezea hivyo na wamefanikiwa kwenye hilo. So AY bana, tunashukuru kwa ujumbe wako, kwa hii dongo ambao umepiga wasanii. By the way, ulikuwa unamaanisha kitu kizuri pia, kwa sababu wasivamie tu pia wasizoezoe vitu vya watu.
Yeah, sure.
Lazima wajiulize kwanza nyumbani tunaanza vipi. Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lanka Ting. Bye bye.
Yes.